Waziri wa Sera, Bunge, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu amezitaka taasisi na jamii kwa ujumla kuunga mkono mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Hata hivyo, ameahidi kuunga mkono kwa mtu yoyote ama taasisi itakayowiwa kuingia kama askari mpambanaji katika kupambana na dawa hizo. Pia amewashukuru watoto waliojiunga katika kupambana na tatizo hili la matumizi ya dawa za kulevya waliotoa taarifa yao hii leo, na amesisitiza na kuwasihi wazazi kusaidia kuwatoa watoto katika janga kubwa linaloathiri uchumi na maendeleo ya taifa.
Majina mengine ya bangi inayotumika mitaani: msuba, dope, nyasi, majani, mboga, sigara kubwa, msokoto, ganja na kadhalika. Bangi katika sura tofauti. Kwanza kuna mmea wa bangi, bangi iliyosindikwa, bangi iliyokaushwa na mafuta ya bangi.
Hongereni sana. Hongereni sana vijana wetu.
Kupata usafiri kama huu, chombo ambacho kitatusaidia mno kupita shule nyingi katika hapa Dar es Salaam. Hizi ambazo tuko committed nazo sasa hivi tunafanya ziko karibu 28 ambazo vijana kama hao mmewaona wamezungumzia hapa, wameelewa hao 28 hizo. Kuna Ilala tuna shule kama 4, Kinondoni 4, 6. Ilala yenyewe na Temeke yenyewe ambayo tuko ni 18, jumla 28. Kwa hiyo kwa kutupa hiki chombo, kwa kweli naishukuru sana serikali, Mheshimiwa Waziri.
Kila anayeona kwamba anavutwa na anawiwa kuingia kama askari mpambanaji kwenye vita hii ya matumizi ya dawa za kulevya katika nchi yetu ya Tanzania kama mlivyofanya nyie, kwa kweli tunamkaribisha sana na mamlaka inamkaribisha sana wale wote wenye nia njema. Yawe ni mapambano yaliyoambatana na nia njema ya kupambana na dawa za kulevya katika nchi yetu ya Tanzania. Watoto wametoa wito kwa wazazi, wametuambia wazazi na sisi tuendelee kujua madhara ya dawa za kulevya. Watoto wametueleza hapa dalili za wale wanaotumia dawa za kulevya. Kwa hiyo ni nafasi yetu pia kama wazazi kutambua dalili hizo, na tukishazitambua tuanze kuchukua hatua, tuwaondoe vijana na watoto wetu katika janga hili jingine kubwa ambalo linaathiri sana uchumi na maendeleo na ustawi wa taifa letu la Tanzania.
Mimi ni Given Mashishanga. Usisahau kusubscribe chaneli yetu Ona TV kwa habari kama hizi na nyingine nyingi zaidi.